Kama unavyoona hawa ni wale wanakwaya wa Bikira Maria Mlima Karmel kutoka Bunju. Kama tulivyofanya ziara ya uinjilishaji katika jimbo hili Katoliki la Kigoma, na leo tumetokea kule parokiani Kibondo, safari ya kuelekea Kibondo, Kigoma mjini, na hapa tumetembelea kwa baadhi ya mwanafamilia ambaye ni mwanakwaya na kutembelea familia yake kusalimia na kumjulia hali mzee wake kidogo ana changamoto ya afya. Basi kama unavyoona hawa wanakwaya kwa upendo wao uliojaa wamekuja kumtembelea baba yake Abel hapa na kuzungumza naye mawili machache kwa ajili ya kumpa walau neno na namna kumsalimia. Kama unavyoona kwaya ni ushirikiano, ni umoja, ni kusaidiana kwa kila hali. Hawa ndio wanakwaya wenyewe. Basi wamemtembelea huyu mzee na kumsalimia na kumwombea ili afya yake iendelee kuimarika zaidi, aendelee kuwa papo ulimwenguni.
Huku. Alishafika paka kwenye gari anauliza mbona naona gari tu mimi siwaoni.
Taimba taimba afu tulimba.
Kama unavyomuona huyu ndio Abel mwenyewe, yupo na baba yake hapa.
Sawa, ya babangu.
Alienda kuja kutembea kwa wanakwaya, wamemsindikiza kusalimia familia yao, akiwemo baba yake huyu. Wanazungumza mawili machache. Kama unaona hapo pembeni, hao ndio wanakwaya wenyewe. Kwa kweli wamejitoa na kuja kumsalimia hapa mzee ili kusudi safari hii iendelee na kupata baraka au maneno mawili matatu. Tunaposema safari ya uinjilishaji ni safari pia ya mwaka wa Jubilei huu. Leo pia hii ni hija pia ya kuja kufanya, kwa sababu tunafanya hija pia ya kuja kusalimia mzee kama huyu, lakini pia kupata baraka mbalimbali. Basi hawa ndo wanakwaya wanapata mawili matatu kuhusiana na hii familia, lakini pia kumsalimia kwanza mzee.
Hapo haya Karibuni sana wageni wetu.
Ngoja baba kwanza akae.
Ndiyo.
Ndio. Huyu ndo baba yangu mzazi. Kwa hiyo baba yangu mzazi ndo huyu. Ana
Enda sasa.
mama ni miongoni mwa wazazi wangu, yupo mwingine ambaye pia ni mama yangu mzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio. Ehe, hawa ni wazee wa zamani sana. Kwa hiyo wazee wa zamani sana. Babangu alibahatika kupata wake watatu. Sawa, unaona? Ehe, ambaye wa kwanza ndio huyu hapa. Unaona? Na wa pili ndio huyu hapa. Ndio. Na watatu yuko Katavi ambako ndiko nilikozaliwa mimi. Ndio. Kwa hiyo hapa nimekuja kumtembelea baba yangu, kumuona baba yangu. Nina mwaka mmoja na nusu sijabahatika kumuona baba yangu. Baba yangu anaumwa. Alikuwa tukiwasiliana naye sana kwamba anaumwa, amefanyiwa operation karibu mara mbili kutokana na uzee wake, ugonjwa wa moyo. Ndio. Kwa hiyo nikaona si vyema kwa fursa hii niliyoipata kuja Kibondo na kwaya, nikaomba tu ni afadhali nipite hapa nimsalimie kisha tuendelee na safari. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana nyumbani.
Safi sana.
Kabanga ndio hapa, hospitalini ni hapo. Kwa hiyo nimekulia hapa, nimesomea hapa, shule moja inaitwa Muka, iko hapo mbele kidogo huko. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Basi tumshukuru. Tunaomba uwabariki wale wanaoumwa, waponye kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliye afya ya wagonjwa. Tunawaombea wagonjwa wote afya njema, wakiwemo hawa wazazi wetu. Uwape neema na baraka zako Mungu, uwakirimie kila neema na baraka za mbinguni. Na sisi tunapoenda kuianza hii safari, Mungu, tunaomba neema na baraka zako zikapate kuonekana juu yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, Bikira Maria Malkia wa Amani, tunaukimbilia ulinzi wako.
Tuombe. Utuombee. Mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote bila kuingia hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Hii Mama Maria aweze kuendelea na mimi hapa.
Ndiyo.
Name Bwana amejaa, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira, upesi ni mwingi wa fadhili, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, Kuu kwa wamchao, rehema zake ni kuu kwa wamchao. E nafsi yangu Mungu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili. Bwana amejaa huruma fadhili, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile, rehema zake ni kuu kwa wamchao, rehema zake ni kuu kwa wamchao. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili, akushibisha wema uzee. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira, upesi, ni mwingi wa fadhili, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile, rehema zake ni kuu kwa wamchao, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile, rehema zake ni kuu kwa wamchao, rehema zake ni kuu kwa wamchao. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake, wana wa Israeli matendo yake, matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira, upesi, ni mwingi wa fadhili, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile, rehema zake ni kuu kwa wamchao, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, ile ile, rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Ngoja utasema.
Haya, mzee pamoja na mama, wa mama wote wawili, kijana wenu haya, tulikuwa Kibondo, tulienda kuimba huko, tumetokea Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati tunaenda Kigoma mjini, akasema tupitie hapa tuwaone, na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa nyumbani salama. Basi haya ni matendo tu ya huruma ambayo wanakwaya hawa tumeyafanya kwa familia hii ili uweze kupata dawa ili mambo yaweze kuendelea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Shilingi
Tumepata shilingi 70,000. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapenda sana. Sasa tunaomba tuwaache.
Mmoja atuonyeshe.
Mama Maria, salamu Mama Maria, wanao tunakusalimu. Salamu Mama Maria, salamu Mama Maria, salamu Mama Maria, wanao tunakusalimu. Umejaa neema, mama mwema, umebarikiwa daima.
Umebarikiwa daima.
Murakoze bana, murakoze.